Hii ni Mshani Wellness. Kwenye hili somo litawahusu sana wajawazito. Kama we ni mjamzito na unapata dalili zifuatazo. Kama we ni mjamzito na unapata dalili zifuatazo, hakikisha unakuwa karibu na kliniki yako ama unafika hospitalini haraka iwezekanavyo, kwa sababu dalili zifuatazo zinaweza zikajitokeza katika ujauzito wa kawaida, lakini zikijitokeza katika namna ambayo tutaenda kuielezea, make sure unafika hospitali mara moja, haraka sana. Dalili ya kwanza ni maumivu makali ya tumbo. Yaani maumivu yanakuwa ni makali kiasi kwamba hadi shughuli nyingine haziendelei kabisa, yaani huwezi kufanya tena kitu kingine. Ukishaona hiyo hali ni challenge, inaweza ikawa ni mimba kutunga nje ya kizazi, ama inaweza ikawa ni dalili ya mimba kuharibika, ama placenta imeharibika, hasa kama ujauzito wako ni zaidi ya miezi 3, inawezekana placenta imeharibika. Dalili nyingine ni kutokwa na damu nyingi kama vile ile ya hedhi. Damu ni nyingi kwelikweli kama vile ile ya hedhi, inaweza ikawa ni ishara kwamba ni mimba imeharibika ama imetunga nje ya kizazi ama placenta imeharibika, hasa kama ujauzito una zaidi ya miezi 3, chance inaweza ikawa ni kubwa sana kwamba placenta imeharibika. Na placenta kuharibika ama matatizo kwenye placenta inaweza ikawa ni placenta previa ama placenta abruption, yote yanawezekana. Dalili nyingine ni maumivu makali ya kichwa. Sometimes baadhi ya wajawazito unaweza kupata ya maumivu kama sehemu ya dalili za awali za ujauzito, lakini ikiwa ni too much afu inakuja mara kwa mara, inabidi ufike hospitalini mapema, kwa sababu inaweza ikawa ni ishara ya shinikizo kubwa la damu kwa wajawazito, lakini pia inaweza ikawa ni dalili za awali kabisa za kifafa cha mimba ama pre-eclampsia symptoms. Dalili nyingine ni kuvimba mwili kwa muda mrefu. Kuna uso, miguu, mikono inavimba kupita kawaida. Kuvimba huwa inakuja kwa wajawazito kwa vipindi na haitaki kukaa muda mrefu, lakini kama itakuwa ni too much, yani unakuta umevimba muda wote hauelewi, mapigo ya moyo yanaenda mbio, maumivu ya kichwa, yawezekana kabisa shida iko kwenye blood pressure yako ina challenge. Inabidi ufike mapema hospitalini, kwa sababu kama unapata hizi changamoto uko katika riski ya kupata pre-eclampsia ama eclampsia yenyewe, kwa maana ya kwamba kifafa cha mimba. Dalili nyingine ni matatizo ya macho kwenye swala la kuona kama kuona. Unaweza kuwa unapata changamoto ya kuona, unaweza ukapoteza ule uwezo wa kuona, ama ukaanza kupata changamoto ya kuona kwenye sehemu ambayo ina mwanga hafifu, unakuwa huwezi kabisa kuona. Lakini pia unaweza kuwa unaona mawingu mawingu, ama unaweza ukawa unajiangalia kwenye kioo ukaona kama kuna vidoti vidoti kwenye macho yako ambayo sio vya kawaida. Ni vizuri ukafika hospitalini, kwa sababu hichi kitu huwa kinaashiria ni blood pressure inakuwa haiko vizuri, kwa hiyo inakuweka kwenye riski ya kifafa cha mimba, ama yawezekana una ile kisukari cha mimba, gestational diabetics, ama una gestational hypertension, matatizo ya mzunguko wa damu kwa wajawazito, high blood pressure kwa kipindi cha ujauzito, kwa sababu kipindi cha ujauzito kinaweza kikaleta haya matatizo ambayo ni temporary, by the way, ni ya muda mfupi, na ukishajifungua huwa yanapotea, lakini yakiwepo katika kiwango cha juu yanaweza kukuletea shida nyingi sana baadaye, hasa wakati wa kujifungua. Lakini pia kama unakojoa damu au unapata maumivu wakati wa kukojoa, ni vizuri kufika hospitalini kucheck kama una maambukizi. Lakini pia kama unapata maumivu makali ya mgongo, maumivu makali sana ya ubongo, ni vizuri ukafika hospitalini. Inawezekana ukawa na matatizo ya figo, inawezekana ni mimba imeharibika, ama inawezekana ni ile uchungu kabla ya muda wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kufika hospitalini kufanya check up kujua shida kubwa ni nini. Ama dalili nyingine ni kutapika na kichefuchefu kupita kawaida, hata kama ukitumia tangawizi labda na manjano turmeric, lakini bado shida haiishi, hata ukitumia dawa hazina msaada wowote. Inawezekana kabisa una tatizo linaitwa hyperemesis gravidarum. Hili ni tatizo ambalo linawapata wajawazito, ambapo linahusisha sana dalili zile za kutapika na kichefuchefu kuwa katika kiwango cha juu zaidi kuliko kawaida. Kwa hivyo hii inaweza kukusababisha usipate chakula vizuri, kwa ukapata utapiamlo na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi hospitalini. Lakini dalili nyingine ni kwamba kama kifua kinabana na unashindwa kupumua, unapumua kwa shida sana, Ni jambo ambalo ni very serious. Sasa ikawa ni matatizo ya moyo, inaweza ikawa ni matatizo ya kwenye mapafu, umepata kitu kinaitwa labda embolism, kwamba mirija yako ya hewa haipo open, haiko wazi kama inavyotakiwa, ama ikawa ni tatizo la gestational hypertension, high blood pressure ama shinikizo kubwa la damu kipindi cha ujauzito. Lakini pia dalili nyingine ni kama mtoto wako ameacha kucheza cheza katika tumboni. Kuanzia wiki ya 20 na kuendelea, mtoto anapaswa kuwa anacheza cheza, yaani masaa 24 hayafiki, lazima akuwa ameshacheza mara moja mara mbili, hayataki kupita hayo masaa. Lakini kama inaweza ikaenda muda mrefu hujapata ile mikiki mikiki ya mtoto tumboni, ni vizuri kufika hospitalini kufanya check up mapema. Lakini pia kama unaugua mara kwa mara, inaweza ikawa labda ni malazi tu, labda mwili umechoka, labda unahisi kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa, yaani wewe kila kukicha, yani mwili wako kama sio wa kwako vile, ni vizuri ukafika hospitalini. Lakini pia kama unasumbuliwa na changamoto za kiungulia kupita kawaida, tumbo kujaa gesi na kujamba kuliko kawaida. Kujamba of course huwa ni dalili mojawapo ya ujauzito, lakini ikiwa too much afu ikaambatana na asidi nyingi na kiungulia, ni vizuri kufika hospitalini mapema. Na jambo la mwisho ama dalili ya mwisho ambayo hutakiwi kuipuuza ni kizunguzungu kupita kawaida. Kizunguzungu kupita kawaida ni ishara kwamba una upungufu wa damu, ama presha yako ya damu iko chini, ama una ile gestational diabetes, kisukari kipindi cha ujauzito. Dalili zote hizi zinaweza zikajitokeza kipindi cha ujauzito, ni sehemu ya kawaida, na kama zitajitokeza na ukatumia vitu ambavyo unatakiwa kutumia ama ushauri ambao unatakiwa kuufuata, halafu bado hizi dalili hazitaki kuondoka, haziondoki, basi ni vizuri kufika hospitalini kwa ajili ya kufanya check up na kupambana na hizi dalili na kugundua kama je ni za kawaida ama kuna mambo mengine ambayo yanasababisha hizi dalili kuwa katika ukali wake. Hivyo nadhani utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.